Hapa inama. Hapo unapiga hapo unapotoka huko unapiga kwa juu, unaposimama unapiga. Rudia tena kwa uhakika. Rudia kwa uhakika. Nafikiri somo hapo limeshaeleweka. Kwa hiyo nyinyi kazi yenu chomoa wa msalaba. Wanakamati wote sasa huku mnatoka mnakuja sasa huku kumsaidia mwenzenu. Kwenda. Hapo umeshakosea. Umeshakosea. Una huko nyanyua. Nyanyua. Ukishakosea hapo basi. Twende. Mmekosea. Haya. Twende. Malizia na
Tukishafahamiana halafu mababa hapa wataongea namna ya kukabidhiana, halafu tutakapokuwa tunakabidhiana kuna sala, kuna kusaini. Tukishamaliza kusaini, halafu baada ya hapo sasa ndipo tutakwenda kufanya nini? Kuzifungua hizi bendera na maua ili mpambe. Tutakapokuwa tuondoka hapo, basi kila moja ameenda. Basi.
Basi tulikuwa pia na mseminari wetu, tulimshirikisha mseminari kwa mwaka, basi amefika kwa ajili ya likizo. Niombe ajitambulishe na kama ana neno la kusema karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mseminari Alanus Kiowe, natoka parokia Ukingu, nasoma seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Katoliki Tabora. Basi nipo parokia Kipengere kwa ajili ya likizo, nami nilikuwa miongoni mwa wenzangu tulikuwa tunakimbiza msalaba mtakatifu. Mengi yamesemwa, sitaki nirudie, lakini yataonekana tu mbele ya safari huko tunakoenda. Basi mimi niwatakie utume mwema na mbio njema za msalaba mtakatifu. Asanteni sana.
Asante. Basi kabla ya makabidhiano, basi nafikiri msemaji alikuwa tunapoanza kukesha na msalaba, tuombe wale wanakamati wa upande wa Ikonda na kuendelea, msiruhusu msalaba ukawepo pale watu wanaabudu, ninyi msiwepo. Yaani nyinyi hakuna kulala. Msiwaone hivi wanalembua lembua, si kawaida yao, lakini ni kukesha na msalaba, kwa sababu tutamweka matatani baba paroko kama itatokea shida yoyote kwenye huo msalaba. Mimi nina furaha sana kwa sababu na ukabidhi kwake leo.
ukiwa salama. Yaani mlioko serikali mnajua mbio za mwenge, sio? Ukitaka serikali kuweke ndani dakika moja tu ucheze na mwenge. Kwa na sisi ndivyo tunavyotakiwa tuheshimu huu msalaba. Mimi naitwa Father Cletus, basi ndo paroko wa parokia ya Kipengere. Ninawashukuru wanaikonda kwa kufika, lakini pia niwashukuru kamati kwa upande wa Kipengere. Tunafanya yote kwa imani na yote yawezekana kwa imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Sana kuona wenzetu namna mlivyoweza kuutembeza msalaba salama kwa vigango vyote na hatimaye parokiani. Na sisi tutafuata nyayo zenu ninyi wenzetu mliotangulia. Na ninafurahi vile vile kwa kupata mafundisho namna ninyi wenzetu mlivyofanya, na sisi tufuate kadri mlivyofanya wenzetu. Asanteni sana.
Vikanjo parokia ya Ikonda. Karibuni Ikonda.
Basi tulikuwa tumesahau jambo moja sisi la kuwafundisha.
Sifu Yesu Kristo. Basi kwa upande wa tuliotoka Ikonda tumeongozana pia na mseminari. Karibu.
Sifu Yesu Kristo. Naitwa Mseminari Peter Adriano Malekela, parokia ya Njombe kuzaliwa, mwaka jana utume Kipengere, mwaka huu Ikonda. Karibuni Ikonda.
Asante sana mseminari. Lakini pia tupo mapadre wawili, naomba nimkaribishe mwenzangu aweze kujitambulisha.
Padre Serijo Benward Ongo, mzaliwa wa parokia ya Ilangamoto, utume padre msaidizi parokia ya Ludewa.
Asante baba. Basi na mimi naitwa Padre Cuthbert Mloe, ndiye paroko wa parokia ya Ludewa. Samahani, kwa Ludewa pia ndio paroko wa parokia ya Ikonda. Nitazoea taratibu tu kwa sababu nina siku chache Ikonda. La kwanza, nawashukuru sana wana Kipengere kwa makabidhiano haya. Mimi huu msalaba ni mara ya pili sasa nakabidhiwa. Nilikabidhiwa nikiwa Ludewa ukitokea parokia Lugalawa, nikaukabidhi parokia ya Lupingu ukiwa salama, na leo tena nimeuona upo vile vile kama ambavyo nilikabidhi, nilipokea na mimi ukabidhi kule nilipopaswa nikabidhi. Kwa hivyo nawashukuru sana baba paroko na kamati yako na waamini wote wa Kipengere. Basi na sisi Ikonda tunaupokea kwa imani kwa sababu tunaelewa nguvu ya msalaba, tunaelewa miujiza mikubwa ya msalaba, na tunaamini kwa nguvu hizo tutauzungusha katika vigango vyetu ndani ya parokia Ikonda salama, na utawakabidhi wengine ukiwa salama. Kwa hivyo nawashukuru sana, naomba mliomaliza msalaba huu muendelee kutuombea na sisi ili tuweze kukamilisha zoezi hili kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Asante.
Tuanze ibada yetu ya makabidhiano. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa ili kukabidhi msalaba ambao ni chombo alichokitumia Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa. Tunafanya tendo hili la ibada kuheshimu msalaba ili Mungu azidi kutujalia neema ambazo Kristo alitustahilisha kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Tunawakabidhi msalaba huu ili muupokee kama kumpokea Kristo mwenyewe katika parokia yenu. Msalaba huu uwe ishara ya ujio wake Kristo kwa mwaka huu mtakatifu katika parokia yenu. Wakati wote utakao kuwepo parokiani kwenu, utunzwe na kuheshimiwa kama chombo kitakatifu kilichotuletea wokovu. Ishara ya msalaba huo iwaletee wingi wa neema na baraka za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nayo mimi na moja anaendelea nayo mwenzangu kama ishara ya makabidhiano yetu.